Naam, karibu sana, karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka 1 TV kokote ambako uko unatizama moja kwa moja kutoka DRC. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town DJP, na hii ni B1 TV, Baraka 1 TV. Nashukuru sana kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 29 ya tarehe 29 mwezi huu wetu wa 4 2024, ikiwa ni asubuhi kabisa ya tarehe hii ya leo, na nataka nikuletee hizi mambo ambazo ziko zinaendelea, tuzungumzie kuhusiana na hali jinsi ilivyo sasa hivi kwenye uwanja wa vita kati ya Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda, huku akishirikiana na makundi mengine kibao, makundi mengi sana ambayo yanashika silaha yakiwa upande wa RDF na M23 na Alliance Fleuve Congo. So kabla kwanza hatujaingia mbali sana, tafadhali na kuomba uweze kusubscribe. Unaanza kwanza kulike Baraka 1 TV, kisha una subscribe pia, unakuwa na jukumu la kuweza kushare na kucomment pia, kwa sababu pale ambako unakuwa unafanya hivi unakuwa pia unatupa nguvu sana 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 sana. Ni jambo la maana sana, kwa sababu bila hivyo tunakuwa hatuwezi kupiga hatua yoyote ile pale. Unaona eh? Yeah, unapofanya hivyo unatupa nguvu na pia tunapiga hatua ya kusema kwamba tunaweza kusonga mbele, na hii pia inatufanya tunakuwa tuko na bidii ya kutosha ya kukuletea habari za moto kila siku. Kila siku zinakuwa zinakufikia, na wewe ambaye uko mbali ya nchi, mbali ya DRC, unakuwa angalau huko unaona matukio ambayo yako yanatokea Kongo, na pia inaweza ikakupa sura nyingine. Tunaangalika vizuri sana. Siku hizi watu ambao wako wanatufuata kwa ukaribu mno ni watu ambao wako USA, ambao wako Kinshasa, ambao wako Canada, ambao wako Australia, Europe. Nikisema Europe namaanisha nchi zote za Europe wako wanatufuata vizuri tena kwa ukaribu sana, na kuna ambao pia wako Uganda, Kenya, Tanzania vile vile na Rwanda pia, licha kwamba wamo lakini nao pia wanatufuata vizuri, Burundi, Mozambique, South Africa na sehemu zingine. Ukienda Russia kule, China, Korea, Ufilipino, kote tuko tunasikilika vizuri sana. Sasa ndugu zangu, katika mambo ambayo tunataka kuzungumza leo ni kuhusiana na M23, Alliance Fleuve Congo, RDF ya Rwanda. Maoni yamekuwa ni mengi sana na kila mtu anakuwa yuko na mtizamo wake, lakini nimependa sana mzalendo mmoja alivyojaribu kufafanua na kuonyesha umuhimu wa kusema kwamba kama nchi iko inatembea namna hii, wale ambao wako wanakuja kuwadanganya raia, wanaodanganya watu kwamba njooni unganeni na M23, unganeni na Alliance Fleuve Congo, kuna hiki kuna hiki, kuna changement tusa hivi. Changement maanake nini? Ukisema changement maanake nini? Kamata mfano mmoja hapa. Tokea M23 iko Bunagana, Bunagana kumebadilika nini? Wao wanasema kwamba wanataka changement. Watu hawana umeme, watu hawana maji ya kunywa, watu hawana masomo, watu hawana hiki na hiki. Sawa. Depuis M23 iko Bunagana, kasema tu kama Kabunagana pale, washafanya nini Bunagana? Wamejenga masomo ngapi Bunagana? Wamejenga wametengeneza maji bomba ngapi Bunagana kwa raia? Wametengeneza umeme wangapi wana umeme Bunagana? Wametengeneza barabara ngapi kutoka Bunagana kuzunguka Masisi, Rutshuru, ngapi wametengeneza? Tu tunafanya hizi analize kwanza, kisha sasa wakija kuchukua Kongo nzima watafanya nini? Sio kama ni wale wale tu, ni wale wale. Ni bora uwe na shetani ambaye unamjua kwamba huyu anakujaga duzer, anakuja treze, anafanyaga hiki, baadaye ataondoka, baadaye tena atarudi. Unajua shetani wako kuliko kuwa na malaika ambaye humjui. Ni susi. Kuwa na malaika ambaye humjui ni tatizo kubwa, tena kubwa sana. Unaona ndugu zangu. Sasa M23 Alliance Fleuve Congo wako wanapiga kelele mno, wanazunguruka mno, wanachambua serikali mno, sisi tutafanya, tutafanya. Mko Rutshuru mpaka leo Rutshuru hakuna barabara za kutembelea. Mko Bunagana, Bunagana mpaka leo hakuna barabara. Wananchi hawana maji ya kunywa, hawana umeme, hakuna hospitali zaidi ya vile ambavyo serikali iliachaga mpaka leo ndio viko pale pale. Na nyinyi mko pale karibia miaka miwili ambazo si kitu. Kisha sasa unataka uje uchukue Kinshasa, uchukue Goma, utafanya nini? Na wananchi nao pia niko na washangaa kuona wale ambao wako wanaenda kurejoindre hii mouvement ya AFC, Alliance Fleuve Congo. Hii ni folie. Kwa watu wanatoka Kinshasa wanashuka, oh, tunaenda ungana na AFC, tunaweza ungana na hii ni folie, ni comedy mko mnacheza hii. AFC haina kitu, hao wengine wote hawana kitu. Unaona? Ni kazi ya bure tu kuvuruga usalama, kuyumbisha usalama, kuyumbisha wananchi, kusumbua watu hawaende kwa nani, hawasomi vizuri, watoto hawapati shule, watoto hawapati matibabu, wakina mama mashambani hawaendi, kuhangaisha raia tu bure bure. No. Kisha leo mnataka mpewe nchi, muongoze nchi. Nchi mtaiongoza vipi wakati Bunagana tu na Rutshuru mnashindwa kuiongoza? Kwa hiyo raia, kuweni makini sana. Acheni mambo ya kuambiwa ambiwa. Unaona, Biblia inasema kwamba mdomo wa malaya unakuwaga mtamu sana. Sa malaya iko na kuongelesha hivi, unaenda familia yako. Utakimbia familia, unaambatana naye. Jua atakuonyesha yeye ni mwema, maneno matamu, mazuri, mazuri. Mwisho wa siku unakimbia, unasahau familia. Ndio hii ya Alliance Fleuve Congo na M23. Wako wanataka kudanganya watu, wanawaambia sisi tukichukua nchi tutafanya hiki. Sasa muko Bunagana, muko Rutshuru, pale Rutshuru kuko nini? Eske mshajenga barabara Rutshuru? Hakuna. Eske mshatia kura Rutshuru? Hakuna. Kwa sababu vitu vya muhimu sana sasa hivi vya mkongomani, apate kura, apate barabara, apate mai, apate sante na apate masomo. Sasa je, pale Rutshuru hivi vitu mnavitengeneza? Hakuna kitu. Au contraire, sasa wako wanalazimisha watu kupasua hii manani maroute ya dessertes agricoles. Donc biko na oblige ndo watu kutumia mabeshe na majembe. Ona sasa, wakati biko na exploiter ma minerais, banaipeleka nje, inapitia Rwanda, banabeba, banaenda nunua silaha. Unaona? Ole ya kufanya development, si wanashindwa tena na governor wa Goma Chirimwami. Chirimwami kameme iko na jitahidi Goma. Aone gisi iko na vunja vitu wenye vilikuwa mbaya, anaanza jenga tena upya. Un gouverneur militaire mwenye iko na souci ya development anakwambia ke nono, mimi niko gouverneur militaire, niko hapa, niko Goma, kuko commandant mwenye iko chargé na opération, mi hapa niko chargé na développement, il faut nifanye développement mu province na mu ville et voilà. Lakini M23, toute une zone, territoire yote ya Rutshuru, Bunagana na maentités zingine zingine ziko mu mikono yenu, mais les gens souffrent là-bas jusqu'à maintenant, biko na souffrir mu façon moya yenye hawezi comprendre. Banakosa tu moyen ya kutoka kula sema bakimbie, waje sehemu zingine. Juu aussi ukionekana unakimbia Bunagana wakiukamata ni problem. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, msidanganywe na M23, hawana kitu. Huko bashene wengine kutoka Uvira, Fizi, Bukavu, yuko nanifuata wananiambia bwana, numéro za Corneille Nangaa uko nazo tupatie. No, no, no. Hapana, oh, tunataka tuna tujiunge na ile mouvement. Uende jiunge na ile mouvement ufanye nini? Ufanye nini? Utaishi nayo wapi? Itakuwa utaenda kufa bure tu. D'ailleurs kitu kimoja kenye ndambia niki. Wakati unaenda jiunga na M23 na Alliance Fleuve Congo, usiwaze maisha yako wewe ina réussir sasa utapata franga. Hakuna kula, hakuna pesa, ni idéologie tu. Unaona? Mbona unapigwa idéologie, unaona il faut tufanye hii révolution, tutaenda Kinshasa, après Kinshasa tunachukua Kinshasa, tunachukua république yote, mtapewa maposte, mtakuwa ba commandant, mtakuwa ba généraux, ba colonel, ba nini, ba ministre, ba député, tutavuja ile serikali, tunaunda yetu. Ni hiyo tu idéologie. Unaenda na kufia mna ni kufura bure tu, minaishia pale. Donc haina sens, haina sens, haina maana. Unataka kwenda kujiunga na M23 na Alliance Fleuve Congo. Sikiliza, kama uko na lima, lima sana. Kama uko pêcheur, endelea kuroa tu sana. Uko motard, tembeza moto yako bien. Uko taximane, taxi vélo, nani, fanya biashara zako bien, achana na maidea kusema ke unaweza enda kujiunga na rebellion. Haina sens. Hebu mwangalie huyo patriote wa Goma gisi iko anasema. Nataka nikuachie umsikilize patriote yani wa Goma gisi iko na souci ya kusema ke tuko trompé na M23 na Alliance Fleuve Congo. Biko na nini? Washafanya nini? Depuis wako Babunagana mawapi? La ya kwa. Ingelikuwa sema wao ni watu wa nani wa maendeleo na wasusia nchi. Kama watu wengi washakimbilia Bunagana. Tungesikia Bunagana ni paradis. Tungesikia kuko hiki, kuko hivi kama ni paradis Bunagana. Mais il y a rien là-bas. Maisha ni ile ile, souffrance ni ile ile, shida ni zile zile ndani ya Bunagana. Et alors on se demande comment watu biko nakimbia république baenda ungana na ba rebelle. E, kitu kingine kimtajua ni hiki. Cette fois-ci hivi mko mnatia serikali iko na kamata mipango ingine. Zéro négociation. Vipande vishuke, hakuta kuaga tena négociation kati ya serikali na barebelles. Hiyo serikali ya Kongo ishakataa. Mtaenda kule mko mnajaribia CV zenu bure, mnaenda jingiza mwatari mumoto. Hakuna siku serikali ya Kongo itanégociaka tena na rebelle. Haiko na époque ya Joseph Kabila. On connaît que Joseph Kabila alikuwa naye mwingine tu ovyo ovyo. Unaona? Yeye naye pia alikuwa na créer ile materere, anasemele materere, alikuwa tireur na ni wa ficelle kufaso moya juu alikuwa na exploiter na illicitement ma minerais ya nchi. Alikuwa iko na maquotas zake, alikuwa iko na mipango yake ingine, iko na iba nchi. Ndio maana unaona alikuwa na ile laisser aller. Lakini hii wakati sasa hakuna ile yote. Unaona? Ngoja niongee kwa Kiswahili ya Kongo juu mtu aelewe mzuri. Hapa niko najiadresser directement ku ba compatriotes wangu, mes frères et sœurs congolais. Faut pas aller kujiadhérer ku Alliance Fleuve Congo M23. Muko mnatia maisha yenu mu danger. Hakuna négociation, iko zéro négociation. Gouvernement haita négociaka jamais tena na rebelle. Kwa hiyo mwenye akili anatia akili mkichwa. Unaenda kuungana na Nangaa, una perdre déjà nani yako ya kuwa un bon citoyen. Parce que un bon citoyen ne peut jamais trahir son pays. Mais tunaona sasa hivi c'est autre chose. Les gens quittent Kinshasa, baenda rejoindre M23, Alliance Fleuve Congo. Pour quelle revendication? Vous revendiquez quoi? Vous revendiquez quoi au juste? Nini kenye muko mnapigania? Hatujui ni nini. Tunajiuliza shida, objectif, tout ça, tout ça, c'est quoi? Hatujui. Mais unasikia tu tel est parti, tel est parti, tel est parti. Et encore ba cadre ya ma parti politique PPRD, tout ça. Et ici récemment, il y a aussi celle ba nani, ba, assez de l'UDPS aussi. Balienda, il y a même les gens de l'UDPS benye balikuwa biko cité comme les collabos direct ba M23. Na tuliweza kunani kupata ma révélation ya quelqu'un qui était capturé en Tanzania ambaye alikuwa iko na proche sana mtu wa mipango wa M23. Na akarévéler quelques révélations, il y a les gens cités là-bas, mais jusqu'à maintenant la justice hatuoni comment Inakaa kimya, haifanyi kitu, inashinda hata kuinterpeller watu, kuuliza hata ma question. On nous a dit que ici quoi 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 quoi, bon, comment, explique-toi. Mais iko kimya malgré yote. Banasema kwamba serikali, ndugu yangu, ni serikali, serikali ni serikali, na hatuwezi chezea serikali, na serikali sio kitu ya kucheza nayo. Hein, jamais, il faut pas blaguer avec le gouvernement. Juu iko na mipango yake, iko na stratégie zake, iko na vikosi vyake vya ujasusi vyenye mtu mwingine hawezi kuimaginer, mtu wa kawaida kawaida hivi hawezi kuona. Et alors kenye niko naomba population ya nchi yangu ni nini? Bakongole, il faut tukue sasa, tuweke sasa conscience yetu ifanye kazi quand même, tusimame en tant que batu, tuseme non, trop c'est trop. Tushafanya hivi sana, tunachoka. Maintenant tupambane sasa juu ya république, tupiganie sasa république. Hatuwezi kaa tena hivi kimya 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 kimya, il faut sasa tupiganie république. Hatutaacha nchi ingie mu mikono ya adui, adui aendelee kutawala nchi, adui atukamate sisi wote kama vile wajinga fulani ambao hawajielewi. Lazima tupambane, unaona? Kwa hiyo il faut tuéveiller conscience kote kwenye muko, uko Bunagana, uko Rutshuru, uko Masisi, ile yote bado ni Kongo, malgré kwamba iko mu mikono ya adui, lakini iko république. Sasa kama hivyo biko na nguvu na biko na akili, bayo tuproclamer sasa ikuwe nchi nyingine, ndio tuone sasa kwenye watafikia ni wapi. Mais parce que ni ba marionnette, ce sont les gens, ce sont des marionnettes. Non, kuko maître du jeu mwenye iko à part le monsieur là Kagame, Ye naye aussi, naye mwingine marionnette naye, il y a quelqu'un, il y a les gens mais biko mbele yake, les occidentaux et les américains, mais biko na msoutenir Kagame, tu vois ça? Donc ni chaîne moja hivi yenye inanyoroka. Kama si tukamate conscience ba Congolais, tutajikuta tuko chini, tutaishia watu ya kulialia tout le temps, tunalialia tout ça, mais il n'y a rien. Donc ce que moi je suis en train de dire ni kwamba tuévite kwenda kuadhérer ku M23 Alliance Fleuve Congo, parce que abafanyi kitu, biko Bunagana presque 2 ans, biko Rutshuru partie zingine abafanyi kitu, il y a rien là-bas. Mtu mwenye anapenda développement, tungeanza ona kwanza ni mfano Rutshuru, tungeona mfano kwanza Bunagana, ase antukawa watu bakikamata nchi watafanya mambo ya maana, mais il y a rien là-bas. Non vitu donc ile yote vitu yenye raia anapendaga kwanza anapaswa afanyiwe vya mwanzo hakuna. Hakuna barabara, hakuna mai, hakuna kura, hakuna nini, hata sikia seme M23 balijenga marché moderne na ni pa Rutshuru, ama baliinaugurer masomo Rutshuru, balifanya na ile mataxes yote biko bana collecter banapeleka wapi? Au Rwanda. Et le reste bana nunua mabunduki za kukia uwa tena watu. No. Donc un rebelle c'est un rebelle. Na kama Mungu alimfukuzaka nani, alimfukuza shetani, parce que rebelle sio kukaa naye, hakwagi na développement. Rebelle ni rebelle tu. Na kitu kingine kile mtakumbuka kwamba musahabu hii révolution kwamba itaaboutir. Kama AFDL iliweza kuaboutir, c'est parce que la population aussi était derrière AFDL, na walikuwa washachoka régime ya Mobutu, ndio maana AFDL ikaréussir. Na ni juu aussi kukichwa na mtu ambaye alikuja kuongoza, c'est un guerrier congolais que les gens connaissaient, na alikuwa iko na souci na bon, c'est quelqu'un mwenye iko na CV ya kusema que bon, avec yo tukiungana na huyu ça va, mais wewe ungane na mtu vile Corneille Nangaa, un marionnette. Nangaa, Corneille Nangaa, c'est marionnette, non? Irresponsable.
Mtu rahisi sana sana kumkorompa. Mla rushwa wa kwanza wa Republiki ni Corneille Nangaa. No. Kama tulifikia mwi yote mandat ya 2018, c'est à cause de lui. No. Sasa wewe kama ulimpa mtu pouvoir, selon ma explication zako, ulimpa mtu pouvoir, mais il n'a pas gagné les élections, donc tu es fou, tu ne mérites pas. Hein? Sasa utaongoza nchi gani? Huko unaacha celui qui a gagné, unapatia qui n'a pas gagné. Et puis ukatamisha non, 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 celui qui a gagné, ça va. Mais tena après unageuka tena unageuka, sikiza papa, mwanaume ageukagi kumaneno. Anaenda geuka kukitanda mais sio kumaneno. Mais comme gisi huko unaenda huku kushoto kulia, donc tu ne mérites pas. Kwa hiyo ndugu zangu, hapana kwenda kujiungana na ubwana. C'est marionnette iko utilisée na bana ba Rwandais. Hata hii AFC, Alliance Fleuve Congo, non, non, c'est rien là-bas. Ce sont des Rwandais qui dirigent ça. Non. Ye Nangaa iko pale tu ni marionnette, ni pion. Mais mwenye le kope ni Paul Kagame. Unaona? Kagame ndo mwenye kope yake. Yeye iko pale tu afanye kitu. Donc tutumikishe conscience, tutumikishe akili. Il faut faire, bon, il faut kumonter en puissance FARDC na wazalendo, kuwapatia maéquipement zenye ziko nguvu, kuwapatia ile salaire yao yenye wanastahili na maprime tout ça, marisque tout ça, ili bakuwe encouragé, bapate motisha, baingie mfront, baende kufanya kazi ambayo itastahili. Unaona? Kama jinsi wale ambao kazi ambazo tulifanya jana kwa wale ambao walitoka Tshopo kwenda Bunagana. Voilà. Il faut aller kupiga Bunagana. Une fois unapiga Bunagana, ça va nous donner njia nyingine yenye itakuwa na uzito mkubwa. C'est pour cela tuko censé tout Congolais, sie wote restons ensemble comme un seul homme. Sisi wote ka pamoja, piga adui, fukuza adui, hapana kuungana na adui, parce que hata mamédia zote yani za Mkongo. Oui, il y a les gens qui critiquent, non, Baraka1 TV, iko naegemea pana. Non, je suis congolais, je suis patriote, non. Nous sommes les Congolais, nous sommes censés ku défendre patrie. Vous, vous ne voyez pas comment les médias occidentaux biko na combattre na Baris. Mais wote mainfo zote biko na privilégié tu nani Ukraine. Ça va? Et vous voulez que nous, Baraka1 TV, tuanze kuongelea juu ya M23? Balifanya hivi. But non, non. Mais M23, c'est qu'on a recruté ma média rwandais. Et aussi, nos frères ici, banani, ba Twirwaneho, ba Makanika, tout ça. Mais c'est tout à fait que. Et vous voulez que nous, tukae ngambo ya adui? Non, nous sommes les Congolais quand même. Avant kwanza être journaliste, tif, non, non, mais je suis congolais et je dois défendre mon pays. Je ne peux jamais laisser un groupe de gens comme ça wanafika et puis wanaintoxiquer watu, wanataka biko na danganya watu, kuingiza watu mu maidées zimoja zimoja za ovyo ovyo juu baungane nabo, et puis na mimi nikae ni c'est à chanter. Non, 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 non. Il faut tout défendre nchi. Unaona bwana, yeah. Ndo kazi moya kubwa ya media yenye inabakia. Kila journaliste kwenye iko, il faut kwanza kufanya maémission juu ya kutetea, juu ya kuéveiller conscience ya Bacongolais. Sawa? Il faut kuonyesha Bacongolais noir sur blanc kwamba hii iko noir na hii iko blanc. Ukichagua huko unachagua mbaya, chagua hivi. Nchi ni hii moya, hatuna Kongo mbili. Kongo ni moya. Sasa tushatoka ma nje ya Kongo kuzunguka kote ti, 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 ti. Unaona que non, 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 non. Je dois rentrer chez moi. Kongo ni moya tu, hakuna nyingine. Tukiharibu hii Kongo, tutaenda kule, tutakuwa ni watumwa mwa nchi zingine. Yalo, unapenda kuwa mtumwa? Unapenda watoto wako wabakie kuwa watumwa? No, tusimame tudéfendre patrie. Donc hapana kwenda kuungana na M23, hapana kuungana na Alliance Fleuve Congo juu hawana kitu, hawana changement yote yenye watafanya. Depuis wako kule hakuna changement yenye bashafanya. Narudia tena, niko nasema hivi, donc point yangu ni hii moja tu hapo, point ni moja tu, nagusa mambo mengi sana ili mkongomani hawezi kuwa na Na uwezo wa kufikiria. Tumia akili yako vizuri, fikiria vizuri. Sisi tuko ndani ya nchi hii. Tunatembea kule kote Mabunagana, mawapi, hakuna kitu. Hakuna kitu. Kote kwenye M23 iko hakuna kitu. Ni saleté sur saleté. Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna kitu. Donc rien rien rien. No. Na biko na exploiter ma minerais. Sasa ile ma minerais biko na wapi? Banatia administration zao pale. Watu biko nalipa taxe. Sasa ile taxe watu wako wanalipa ziko zinaenda wapi? Hakuna. Ziko zinafanya nini? Hakuna. Unaona? Donc hapa banatupiga. Unaona? Wanatupiga mchana kweupe. Kisha wanakuja wanatudanganya. Tuungane, tumpige nani, tutoe serikali. Hii serikali haifanyi kitu, serikali ya manini. Ah, papa. Wewe depo uko pale, uko unafanya nini? Sifuko mjiulize kwanza hivyo. Mtu tu wa akili, mtu yote yule kwanza anajiuliza. Huyu jamaa anasema kwamba hii serikali ni mbovu. Okay, sawa. Yeye iko pale, depuis iko pale. Pale kuko nini? Mbona sioni changement yenye yeye nafanya pale? Mbona sioni kitu kenye yeye pale iko nafanya? Kisha nasema wewe mwenzake huku ndo mbaya. Hapana. Ukifikiria hivyo mara mbili mara tatu utapata majibu. Utapata majibu na utasema no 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 no. Kama ndo hivi, donc hii mambo ni ya kubadilisha. Ni ya kubadilisha. Kwa hiyo tusiwape support. Na sisi raia ndo watu muhimu sana, basi kudanganya. Hata kama wanajeshi ni maelfu ngapi, hawezi kushindana na raia. Raia wakiamua saizi tuangushe serikali, tutaiangusha bien. Haitachukua hata 2 jours. Ni masaa tu tunaiangusha. Mais sisi raia tuyapenda kuangusha serikali yetu. Hata wafanye aye, hata waende wapi, serikali haitaanguka. Itabakia pale pale ngangari ngangari. Haitaanguka hata wafanye aye. Juu sisi raia hatuyapenda kuangusha serikali ambayo iko sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni jambo la muhimu sana leo tarehe 29 za mwezi wa 4 2024. Sambazia wengine, wape wengine taarifa kwamba B1 TV imerudi tena. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town DJP, amerudi tena na habari kalikali za moto, uchambuzi ndani yake, na licha kwamba ya kupoteza vifaa, lakini tunarudi tena na tutaendelea kuwapa taarifa za moto kutoka Kivu Kaskazini, Ituri, Kivu Kusini, DRC yote. Sasa hivi tuna focus sana kwenye masuala ya ndani ya nchi yetu, ili tuweze usi kusaidia kuéveiller conscience ya ba Congolais. Juu plupart des Congolais bashakuwa ba marionnette. We sisemi wote, mtanisikize, sisemi wote, mais il y a les marionnettes aussi biko natumika mu gouvernement, mais ce sont des marionnettes bi wanatumika juu ya ba rebelle biko ndani ya gouvernement. Unaona? Yeah. Niko na video moja ya M23 ya Bertrand Bisimwa. Anasema il y a même les gens be biko natumika ku présidence ya RDC, banatumika nabo ni bakolabo yabo. Unaona hapo? Même mu présidence muko bakolabo yabo. Kisha jiuliza sasa nchi tuiombe, tushaomba sana. Tushaomba sana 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 sana. Hapa ni maaction tu. Unaona? Juu kuna kuomba kuomba, tushaomba sana, sasa tufanye ma action tu. Hebu tumsikize kwanza huu compatriote kutoka Goma na maoni yake yenye ambayo yuko nayo ambacho kinamuuma sana yeye ni nini. Hebu tuungane pamoja na baada ya hapo endelea tu kuangalia Baraka1 TV. Asante sana.
Aksanti sana, courage, munakuwa ba évangéliste. Tunaanza révolution. Révolution iko constitutionnelle. Muko ba rebelle? Muko banani? Muko ba rebelle? Muko banani? Tuko naenda mpaka wapi? Tunaenda mpaka wapi? Ine? Tozokende ti wapi?
Tokosuka awa. Boza ba rebelles. Boza ba terroristes. Boza ba nani? Boza ba nani? Tokosuka na Rutshuru. Tokosuka na Goma. Tokosuka na Lubumbashi. Ete tokosuka na Kisangani. Na Bunia. Tokosuka wapi? Tokosuka wapi? Courage.
Kwa ukweli watu wenyewe wiko na rejoindre Corneille Nangaa na kurejoindre RDF. Mumetazama kila siku wamesema ndani ya Kongo rebellion inakuya, watu wanakia kutugomboa. Wengine wanakuja government imeshindwa kazi. Wengine wanakuja oh Nangaa sijue Kabila ama Tshisekedi ama gouvernement yote napita kwa ndani ya DRC, wanasema imeshindwa kazi, imeshindwa tia mabalabala, imeshindwa leta amani, imeshindwa meme kusema watu wako na mlimo. Sasa watu wiko na rejoindre Corneille Nangaa na watu wiko na rejoindre RDF ya Rwanda. Objectif ya Rwanda ama Corneille Nangaa, objectif yao haiko kuleta amani. Mumeona wamefanya tweza tunatafuta enda kutrwaza na biko Bunagana. Bunagana yenyewe inachafuka, Bunagana yenyewe hakuna hata balabala. Bunagana yenyewe hata Rutshuru mumeona balabala imeota mayani. Sasa kwa nini wenyewe wanasema wanakia kutugomboa, wanaleta amani? Hatuyaona hata wanajenga balabala hata moja. Hatuyatazama hata wanatia hata borne fontaine ya maji peke yake. Nafasi yote kwenye wiko mauaji ndio inaendelea, wanaendelea kupie minerais ya inchi, wameendelea kubeba ndio yenyewe iliwaleta, sababu uko natazama wako natosha minerais nafasi yote kwenye wamekamata inavuka Rwanda, na wale wa autorité kubwa kubwa umeona hata picha moja imezunguka yenye Corneille Nangaa na Wakagame na wale watu wao, ile staff yao imezunguruka huko pamoja. Hasa mtu mwenye ataleta amani atakuya kupie watu, ataua watu Kishishe, ataua watu Kibirizi, ataua watu sijue Rutshuru. Hawa sio watu wa kuleta amani. Ndio maana naambia bajene benzangu ama bapapa ama bale ba politicien bebiko ndani ya inchi, hakuna kitu kitageuka na hakuna kitu wataleta ndani ya inchi. Na ndio maana naambia population yote ya Nord Kivu na watu wote wa Kongomani bache kurejoindre ba médiocre kama Corneille Nangaa, bache kurejoindre ba médiocre kama M23, sababu ni wenyewe wanakia kupie no ressource ama minerais ya inchi, na habataongezea hata kitu moja ndani ya inchi yetu, sababu tuko nataenda mbele. Sasa gouvernement inataka kuleta maendeleo, ama wale wenyewe wanakuja kuleta maendeleo wanataka kuanzia pale kwenye mwingine aliachia, wanaongeza kuharibisha mipango yote, kisha wanatudanganya kama wanakuya kutia amani na wanakia kutugomboa. Tutagombolewaka mara ngapi na nani ndio atatugomboaka? Wenyewe iko ndani ya government ni mandugu zetu, malgré iko wa traître, ni sababu wameongeza wa traître wenyewe iko ndani, wenyewe wanatoka Rwanda. Me tutagombolewaka na nani? Sisi wenyewe tunajichagulia, wenyewe wanaweza kutuongoza. Sasa wengine wanatokea wanakia kutugomboa juu watubebe wapi? Ni wale wenyewe iko ndani ya mission ya kukia gabula inchi yetu. Osi kitu minaongezea, chef de l'etat ameleta kitu ya kusema kama moratoire kupantre wale wa traître. Tunapenda fatililie ile mambo, sababu leo anasema neno hafatilie ile neno, na ndio maana umeona inchi imeenda kuchezewa sana, watu wametemea hii inchi sababu chef de l'etat mwenyewe ama government ya Congo inaenda kutosha neno ya kusema leo tunaleta loi fulani, hawataifuatililia, wanasema tu kwa midomo, ninapita kwenye ma television ama kwenye maruninga na unakutana inapita ana persi, hakuna mtu mwenye atafuatilia ile mambo, inasikilikana tu kwa masikio ya watu, na kisha watu wanachunga itimilike vile government ilisema.